Sehemu hivi pap ambayo inaitwa ulimwengu wa giza, hamna. Ukisikia ulimwengu wa giza, unajua maana yake nini? Eneo lisilo na ufunuo wa kimungu ndio giza. Sehemu ambapo hamna sauti ya Mungu ni giza, ndio ulimwengu wa giza. Kwa hiyo ukimuomba Mungu kitu fulani, afu Mungu asiseme chochote, tayari uko kwenye ulimwengu wa nini? Wa giza. Yaani maana yake kusema ulimwengu wa giza, kwa lugha nyepesi, ulimwengu wa giza ni ujumlisho wa mazingira yaliyopo ambayo hayana nini? Sauti ya Mungu. Hakuna maelekezo ya kimungu kwenye mazingira. Ni sehemu ambayo haina nuru. Nuru ni neno, neno ni ufunuo, ufunuo ni sauti ya Mungu, maelekezo ya kimungu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukisikia ulimwengu wa giza, tafsiri yake ni kwamba ni mazingira ambayo yamekosekana sauti ya Mungu kusikika hapo. Ndoa ambayo haiendi vizuri, kila ukijaribu kuweka sawa haiendi vizuri, maana yake hiyo ndio imekosa nini? Sauti ya Mungu. Mungu anasema nini hapo? Kwa hiyo tayari unasema kwenye ulimwengu wa giza. Unajua kusikia mtu akisema hivi, anasema mimi ndoa yangu ni kama jehanamu. Na kusema Biblia jehanamu ni sehemu yenye giza nene, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa mtu akisema hivi, ndoa yangu ni kama jehanamu, maana yake ndoa yangu haina mwongozo wa kimungu, haina sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapokosekana mahali, sehemu yoyote, tayari kwenye ulimwengu wa giza. Una mambo yanakusibu, mavitu magumu ambayo unatafuta solution unakosa, unatafuta majibu unakosa, uko kwenye ulimwengu wa giza. Hakuna eneo maalum kabisa linalojulikana kama ulimwengu wa giza, halipo. Kama ambavyo hakuna eneo linalojulikana kama ulimwengu wa nuru, halipo. Mtu akisema hivi, sisi tunatembea nuruni, sisi tunatembea gizani, maana yake tunatembea sehemu ambayo Mungu ametupa maelekezo, au tunatembea sehemu ambayo Mungu hajatupa maelekezo. Kwa mfano, watu wanaenda kinyume na Mungu, wanaishi kwenye ulimwengu wa giza, wanaenda pasipo kumsikia Mungu, wanafanya mambo bila kumsikia Mungu, maisha yao wanaendesha bila sauti ya Mungu, bila maelekezo ya kimungu. Hao watu wapo wapi? Gizani. Hiyo ndio maana ya ulimwengu wa giza. Sasa kwa Mkristo wa leo, unapokuwa kwenye nyakati ambazo Mungu hazungumzi kitu, unafanyaga nini? Unayo tabia ya kuamka asubuhi na kumwambia Baba, nimeamka siku ya leo na kushukuru. Nafahamu kuna watu leo wamezikwa, kuna watu leo wamekufa, mimi umenipa neema, niko hai. Kabla sijatoka kwenye hiki chumba, naomba sauti yako nielekeze nini cha kufanya. Nisemeshe kwa roho wako ndani yangu, nisikie, nijue wapi leo nikanyage, wapi leo nisikanyage. Yes, najua natakiwa kwenda kazini, najua ratiba yangu. Natakiwa kwenda sehemu fulani, najua ratiba yangu. Lakini sauti yako kwenye haya mazingira ni ipi? Ukakaa dakika 5 ndani wasikiliza Mungu anasema nini. Alafu kasikia kitu huko ndani. Fanya 1, fanya 2, fanya 3, fanya 4. Alafu kasema asante Bwana Yesu kwa sauti yako. Sasa sitatembea gizani kwa sababu nimesikia sauti yako. Ukatoka ukaanza kwenda. Kuna matukio yakitokea unasema hiki Mungu aliniambia. Na issue ya Mungu kuongea na watu sio issue ya manabii. Mtu yoyote ambaye roho wa Mungu ndani yake, sauti ya Mungu ndani yake, Yesu yuko ndani yake, anapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Wakristo wengi hawasikii sauti ya Mungu, pamoja na kwamba wanasema wana Mungu. Ni tatizo, ni kosa. Usijidanganye. Kama unaye Mungu ndani yako, unapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Kukosa sauti ya Mungu inakutafsiria kabisa kwamba huna Mungu. Kwa sababu according to Yohana 10 anasema kondoo huisikia sauti ya nani? Ya mchungaji wao. Kwa kama tu kondoo anasikia sauti ya mchungaji wao, wewe una Mungu, Mungu ni baba yako. Kwa nini uisikie sauti ya Mungu kwenye hali zako? Yaani ni rahisi kusema hivi, nimemsikia Mungu akiniambia jambo fulani kwa kupitia neno lake. Lakini ni ngumu kumsikia Mungu akikuelekeza wewe mwenyewe bila neno. Kwa sababu kama hawa walioandika hapo ni sauti ya Mungu iliwasemesha wakaandika, maana yake Mungu hataji kukuandikia wewe, Mungu hataji kukuambia huku. Na ndio maana tunasema hivi, Bwana umesema ulinijua toka sijazaliwa, toka tumboni mama yangu ulinijua. Aliyeambia hivyo ni nani mzee? Sasa wewe leo unasemaje Mungu umenijua? Je, hakujua? Anakujua, lakini alikuambia. Kwa sababu yeye aliambiwa anajulikana, afa akaambiwa nimekufanya wewe nabii wa mataifa. Wewe ndio Mungu anakujua sawa. Je, wewe Mungu amekufanya wewe nani? Hujui. Manake usipokuwa na sauti ya Mungu ni mtu unatembea wapi? Gizani. Na ndio maana tupokee vitu vya kimungu, kwa sababu tuko gizani. Giza ni nini? Sehemu, ujumlisho wa matukio yasiyo na sauti ya nani? Ya Mungu. Unafungua biashara, hujasikia Mungu akisema kitu. Anakuja tu mkaka kwa sababu nataka kuolewa, unakubaliana naye. Kumbe mkaka hana Mungu, hawezi kupeleka kwenye hatima yako. Unaingia kwenye hiyo ndoa, baadaye unasikia kuna majuto makali. Kumbe God wants to take time and pray. Baba, unasema ni kwenye hali hii, unasema nini? Sitaki niishi kwenye ulimwengu wa giza, nataka niishi nuruni. Nisemeshe, unasema nini kwenye hali hii? Mungu anayo maelekezo kwenye kila hali ambayo mtoto wake anakuwepo. Narudia, Mungu anayo maelekezo kwa mtoto wake kwenye kila hali. Ukiona kuna hali upo na Mungu hajasema chochote, unajua kwa sababu gani? Hujasikiliza au hujaomba. Sio kama unaelewa vizuri. Imagine uko kwenye hali fulani, unataka kufanya maamuzi fulani, alafu anasema nipeni muda kidogo, unazunguka kidogo uani. Rapalavradishka dabai leroska viadia hate kapaladoska dia. Alafu nasikia Mungu anakuambia no, hapo kajibu hivi na hivi na hivi. Unarudi aise, nimefikiria ni biashara, mtakiwa kufanya biashara mbageni, mwingie mkataba. Nimefikiria kulingana na hii biashara jinsi ilivyo haitanilipa unless uniongeze kiasi fulani. Ha, kwa nini nimeamua kufanya hivi? No, nimeona hivyo. Kumbe Roho wa Mungu amekusemesha kwamba no, usikubali. Huyu mwenzako atapata hela kuliko wewe. Usiingie makubaliano haya, muulize Roho wa Mungu kwanza. Ili usitembee gizani, ni lazima ufahamu yafuatayo. Kanuni ya kwanza ya kutotembea gizani, lazima ukubali jambo lifuatalo. Jambo la kwanza ni hili: usikubali kujiingiza kwenye jambo lolote bila kumsikia Mungu anasema nini. Kanuni ya kwanza ya kukufanya usitembee gizani, au nawezaje kuliepuka giza katika maisha yangu? Nawezaje kutokuishi kwenye ulimwengu wa giza? Nifanyeje? Kanuni ya kwanza ni hii: usikubali kujiingiza kwenye jambo lolote bila kumsikia Mungu anasema nini. Kama kweli umeokoka na ni mtoto wa Mungu. Kama kweli umeokoka na ni mtoto wa Mungu, kataa kujiingiza kwenye jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, jambo lolote usikubali. Usikubali. Narudia tena. Ili kuepuka kuishi gizani kama mtoto wa Mungu, ili usikae gizani, uyafanye mambo ambayo yanampendeza Mungu na usikwame kwenye jambo lolote linalohusu maisha yako. Lolote. Mtu wa Mungu, nimesema lolote, na maanisha lolote. Maana yake hujatoka ndani. Kwanza mwambie Mungu natoka. Ukisema Mungu natoka, anajua. Kama ni pabaya atakwambia ni pabaya. Na uwe na uhakika umepandisha antena zako za rohoni kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu kusema natoka afu natoka, maana yake hata kama Mungu alikuwa anachokusema asingesema. So unamwambia Mungu natoka. Kama kuna namna yoyote ambayo kama kuna jambo ambalo nataka nifahamu kabla sijatoka hapa nisemeshe. Kwa hiyo naomba afu nakaa unatulia. Na sisi nikiwa naoga nasikilizia. Tenga dakika, kaa tulia chini. Kaa tulia. Baada ya kuomba, sikia Mungu anasema nini. Kama unataka kutembea nuruni, jambo la kwanza nimekuambiaje? Hakikisha kwenye jambo lako lolote usifanye maamuzi bila kusikia Mungu anasema nini. Sio nimefundisha hapa sasa hivi. Niamini mimi, ukitoka hapa sasa hivi atakuja mtu hapa. Mtumishi, mimi kuna biashara nataka tufanye, unaonaje? Unajua tu mimi sinajua tu wa Mungu nyie. Labda wanaofuatilia mtandao labda kidogo anaweza kanisikiliza. Mtumishi, kuna biashara tufanye. Ah, niko tayari. Biashara gani hiyo? Niko tayari. No, take time mama. Mwambie mtu wa Mungu, biashara gani hiyo? Hebu nipe muda kidogo niongee na mzee. Usiseme mwambie niongee na Mungu. Nipe muda kidogo nitakujibu. Ingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, biashara hii hapa imekuja mbele yangu. Mungu unasema nini kwenye biashara? Una nini cha kusema kwenye hiki kitu? Naogopa kuingia peke yangu nikakwama. Mungu, sitaki kutembea gizani. Naomba nuru yako kwenye jambo hili. Naomba sauti yako kwenye jambo hili. Mungu anakusemesha, kubali au kataa. Kama unakubali masharti ni haya. Kama unakataa, basi kataa. Kwa sababu umesikia nini? Sauti ya Mungu. Kanuni hizi za kutembea na Mungu, usitembee gizani, zinakuhitaji uwajibike asilimia zote. Na mmoja wa uwajibikaji mwingine ambao unapaswa kuujua ni huu hapa: uadhibu mwili wako, ufanye kinyume na utakavyo. Pointi ya pili, ya kwanza nimekuambiaje? Kwenye mambo yako yote hakikisha unasikia nini? Pointi ya pili, uadhibu mwili wako kwa kwenda kinyume na utakavyo. Punish your body. Uadhibu mwili wako, funga. Mwambie Mungu nakuhitaji. Mwili unataka kula, sema no. Mwili unataka kusimama, piga magoti omba. Piga magoti omba, mwambie Mungu hapana kuhitaji kwenye hii hali. Adhibu mwili wako kwa kwenda kinyume na vile mwili wako unavyotaka. Kuna matakwa ya mwili wako, wewe kataa kwenda nayo. Kuna mwili unakuhitaji ulale, wewe kataa kulala, omba. Imagine mimi saa 9 niko hapa. Saa 9 za usiku. Wakati umelala mimi niko hapa. Hivi vitu vikujengee nini? Shauku. Vikujengee shauku, usikie kizembe, usikie kama mtu ambaye huna direction ya maisha. Yaani usikie, yani mimi nataka imagine kuna jamaa mmoja anaitwa Alexander Dowie. Alexander Dowie ameenda kwenye mji fulani kuhubiri injili. Amefika pale, jamaa mmoja akasema, "No! Tumesikia injili vya kutosha, tumechoka hii injili. Kama hicho inachosema ni kweli, Mungu, yani kama hicho ulichotuletea ni cha kweli, hiyo injili yako ni ya kweli, tumesikia vya kutosha. Kama kweli hiyo injili unaoihubiri ni ya kweli, tuna miaka 8, si miaka na miezi 8, hatuna mvua kwenye hii nchi. Si umetuletea injili ya kweli? Tunaomba, kabla ya injili tunaomba mvua." Alexander Dowie Akasema hicho tu, akasema yeye, akasema Father, may the heaven opens rains in this place. Mpaka namaliza hali ikabadilika, ikanyesha mvua yani kinoma noma. Imagine huyu jamaa hajatoka nyumbani amekusanya nguvu ya kwenda kuruhusu mvua inyeshe. Hapana. Jamaa kwa sababu ya kumpenda kwake Mungu, alafu kizuizi cha Mungu tusikiwa ni ukosefu wa mvua kwenye eneo, na mimi nimeleta injili. Kwa hiyo Mungu asipoleta injili kwenye ile eneo, amezuia mpango wangu wa kuhubiri injili. Cha kufanya ni nini? Baba, lete mvua. Mvua ilivyonyesha, ikanyesha ile siku nzima. Kesho yake karibia the whole place, lile eneo lote, people gathered, watu wakajikusanya kwa ajili ya kumsikiza mtumishi wa Mungu. Yaani hiyo inaitwa power evangelism. Yaani una haja ya kwenda huku kupiga ile promotion, yaani inaitwa power promotion. Yaani muujiza unahubiri wenyewe. Jamani, mbona mvua inanyesha? Unaambiwa kuna mwanaume ameingia hapa kwenye huu mji. Anaitwa nani? Anaitwa Alexander Dowie. Ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Utaacha kwenda kumsikiliza? Lazima utaenda kumsikiliza. Lazima utaenda kumsikiliza. Lazima utaenda kumsikiliza. Kuna miujiza mingi ambayo imefungamanishwa na imani yako, lakini kwa sababu hujajua huwezi kufanya. Hivi nini ambacho kinakuzuia wewe? Ukisikia mtu anaumwa usiseme hivi ngoja nikamwombee. Nini kinakuzuia? Na umeokoka, nini kinakuzuia? Hofu. Kingine, huna maarifa, huna ufahamu. Kuna mipango yako haiendi. Kwa nini useme hivi, sihitaji kwenda kuomba ushauri kwa mtu? Kwanza naenda kuongea na Mungu. Mungu anielekeze niende kwa ndani kumsikiliza. Kwa hiyo kukosa antena za rohoni ni kupishana maelekezo ya kimungu. Uwezo wa kusikia rohoni unapishana na directions za kimungu. Unakosa antena za rohoni. Kuna mtu yuko hapo, Mungu anakuambia muombe, wewe unatia hofu zako kwa sababu umekosa antena za rohoni. Kuna ndoa zisingekufa ni kwa sababu kuomba. Kuna biashara zisingekufa ni kwa sababu kuomba. You never take time to pray. Na hatuombi kwa sababu tukiomba Mungu anafanya, hapana. Tunaomba kuuliza. Language ya kumuuliza Mungu ni prayer. Nakumbuka siku moja nikiwa mwalimu, nimeamka asubuhi, Roho Mungu ananiambia wahi kuliko watu wote. Namwambia Roho Mungu, mimi si kabila yangu kuwahi, mimi si kiongozi pale. Wahi. Nikajiandaa nikawahi. Kufika ningeenda ofisini, ananiambia nenda kwenye meza ya mwalimu fulani. Naenda nakuta hirizi, nikatoa. Kumbe alimtegeshea hirizi jamaa wa watu. Ila aonekane kwamba anafaulisha kwa hirizi. Nikaziondoa, afu Mungu akaniambia shh, don't speak anything, don't say anything. Baada ya muda fulani jamaa akafukuzwa kazi. Alifukuzwa kazi, ilibidi mimi nimuite nyumbani kwangu. Nikamwambia njoo. Kwa hiyo nikamwambia wewe, issue tu sio kufukuzwa kazi, ulikuwa na skendo kubwa inaandaliwa kwamba unawapa watoto mitihani, lakini kwa sababu ya kusikiliza antena zangu za rohoni zimefanya kazi, nimekuokoa. Hebu imagine singeokoa hicho kitu. Hebu waza tunapata hasara kiasi gani kwa kutokuwa na nini? Na antena za rohoni. So point ya pili ni nini? Zuia miili yako isikutawale. Nenda kinyume na mwili unavyotaka. Uadhibu mwili wako. Wiki nzima inaishaje hujafunga? Yaani hebu waza tu, wiki nzima inaishaje hujafunga? Yaani mlokole wiki nzima inaisha hujafunga. Okay. Wewe sio mfungaji basi. Wiki nzima inaisha hujaomba masaa matatu. Na wewe nategemea mbingu Mungu akija na wewe the first flight. Yaani unyakuwa wa kwanza shwa na wewe uko hapo. Hey, naenda na Mungu. Unapaa. Pole, unapaaje? Mwili mzito. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba slice moja ya mkate rohoni ni nzito, ni tani. Ni tani ya uzito rohoni. Slice moja ya nini? Ya mkate. Rohoni ni nzito kweli kweli. Kanuni ya kwanza ya kumtambulisha mtu wa rohoni ni mtu ambaye anaua nini? Anaua mwili. Anauaje mwili? Unyime mwili unachokitaka. Nataka sex. Sex hapana, mimi siko tayari na wewe mwili. Jamani nataka sex. Ili niue tamaa yako ya sex. Na kunyima nini? Chakula. Mimi natamani kushinda roho ya uzinzi, lakini inaniandama. Mtumishi, kila nikipambana nasoma Biblia, naomba. My friend, don't pray, fast. Usiombe, funga. Unajua kabisa mwili wako una sex ni pete na kidole. Basi kubali kuunyima mwili wako chakula. Funga, weka ratiba zako. Kwa wiki una siku zako tatu za kufunga. Kwa wiki una siku zako unaweza kufunga. Kwa hiyo kila ukifunga kuna vitu unaua huko ndani. Huu ni ugonjwa, si ndio? Hili ni neno la Mungu. Tumeambiwa kwamba tuna uwezo wa kuombea ugonjwa wote ukapona, si ndio? Huu ni ugonjwa. Wewe, haya ni maombi yako. Unaomba, nakataa kuumwa katika jina la Yesu. Nakataa kuumwa katika jina la Yesu. Siku ya kwanza umeomba, haujapona. Lakini kumbuka si ulikuwa hapa, mpando uko hapa. Ugonjwa uko pale pale, unaendelea kuumwa. Unaomba tena, Baba katika jina la Yesu, umesema jina lako, wewe ni Mungu, niponye na magonjwa yangu yote. Unaomba, unaomba. Unavyoomba, imani yako inafanyaje? Inapanda, inapanda. Shida ni kwamba wewe ukiomba ukifika hapa, ugonjwa hujapona, unajua unachokifanya? Unashuka, unatafuta Panadol. Unashuka, unaenda hospitalini. Unashinda kupona. Kumbe utakiwa ugonjwa sio hapa. Unaomba. Unapoenda kuomba, unapoenda kuomba, ugonjwa haushuki mzee. Ugonjwa hamna siku Shuka. No. Unaomba, unaomba, unaomba. Kwa hiyo unapozidi kuomba, nakataa kuumwa katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa katika jina la Yesu. Sasa tuko level moja. Unaona? Je, inatosha kuondoa ugonjwa? Bado haitoshi. Nini kinatakiwa kizidi? Maombi. Nakataa kuumwa katika jina la Yesu. Baada ya muda, maombi yako juu, imani iko juu, ugonjwa uko chini, umeshinda. Hivyo ndivyo tunavyoshinda mambo yetu. Kwa hiyo unaomba mpaka mlima unauzidi. Yaani mlima unakuja, tazama kwa chini namna hii, ndio umeshinda. Kiponyo ugonjwa na Mungu, sio kama ugonjwa unaondoka. Ugonjwa upo ila hautasoma. Umesikia hiyo? Yesu akikuponya ugonjwa upo, lakini hautasoma kwenye vipimo vyao na hautasikia maumivu. Yesu haondoi ugonjwa, ila Yesu anaweka nguvu kubwa kuliko ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa tukiupima hatuoni, kwa sababu nguvu ya Yesu imechukua nafasi kubwa. So, unataka kutembea nuruni? Unataka kutembea nuruni? Point ya kwanza ni nini? Usikubali kwenda popote bila kuisikia sauti. Kwenye kusikia sauti ya Mungu maana yake unainua nini? Antena zako za rohoni. Unainuaje antena za rohoni? Be a prayerful person. Kuwa muombaji. Ishara ya kwanza kama umeokoka, tunakuangalia wewe. Watu wanaosema umeokoka hujaokoka ni watu wanaokutazama. Wewe unaweza kusema hivi nimeokoka, lakini wanaokutazama wakasema hapana, hamna kitu pale. So hao hao wanaokutazama inabidi wamjue Mungu wako. Kill your flesh. Uwe mwili wako. Weka mikate mbali. Tunahitaji kumdhihirisha Mungu. Dunia hii tumedanganywa kwamba nikihitaji muujiza niende kwa askofu fulani, kwa nabii fulani, kwa mtumishi fulani. It's a lie. Kwa nini uende kwangu niende kwa Mungu? Wakati unaweza kwenda wewe mwenyewe. Kwa nini? Maana yake unanifanya mimi kuwa dalali. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wengi ni nani? Ni madalali. Maana yake una jambo lako unamwendea yeye, afu anamwendea nani? Mungu. Ni udalali wa kiroho. Ifike mahali tuwe udalali wa kiroho. Unahitaji kitu, nenda kwa Mungu moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako nayo hoja hii hapa. Bila wewe hili jambo siwezi kulifanya. Unasemaje Bwana? Mungu akitaka kusema na wewe atanipa neno. Nikisimama hapa nahubiri kama hivi, unapata jibu, unaondoka unafanya mambo yako. Mungu hajakujibu. Imagine unakuja hapa naanza, Baba naomba kwa ajili yake. Wewe unaomba kama nani? Yaani kwa nini mimi nikuombee wewe? Kwa nini? Yaani sababu kuombea mimi nini? Kwa nini mimi na maalum gani ili nikuombee? Mbele za Mungu wote tuko sawa. Hakuna cha nabii, hakuna cha mtume, hakuna cha askofu. Mbele za Mungu wote tuko sawa. Tofauti yetu sisi ni nini? Ni majukumu. Mimi nimepewa kazi ya kutumikia wewe, nikufundishe hizi kanuni za kimungu. Ndio kazi niliyopewa. Wewe unakuwa unaimarika na unaenda kuwafundisha wengine, si ndio? Point ya kwanza. Lakini point ya pili, Mungu anatutambua kulingana na wingi wa light, wingi wa nuru ndani yetu. Wingi wa nuru ni nini? Wingi wa ujazo maarifa ya kimungu ndani yako. Kwa hiyo kinachofanya mtumishi awe mtumishi tofauti na wewe ni maarifa alionayo kuhusu nani? The moment ukiwa na maarifa kumzidi mtumishi wako, umeshamzidi hata rohoni. Kwa sababu rohoni hatokei kwa ajili ya majina. Nabii Dennis, mimi Mungu hawezi kuniita nabii. Mungu akinitokeaga aje kuniambia nabii. Mungu akisema na mimi aje kusema Nabii Dennis, never. Mungu akinitokea anasema my son, mwanangu. Ambaye naye akitokea atasemaje? My daughter, mwanangu, si ndio? Mungu hawezi kuniita mimi nabii. Labda niambie nakutuma kama nabii kwa wale. Lakini Mungu hawezi kusema Nabii Dennis. Yaani Mungu anaita Nabii Dennis. Yaani sasa na baba yako, wewe ni mwanajeshi, akitaka kukuita aseme mwanajeshi fulani, hivi inawezekana? Baba yako hata kama wewe ni rais akikuita kwa mfano Kikwete, baba yako akitaka kumuita Kikwete aseme Rais Kikwete. Anasemaje? Kikwete, Jakaya njoo hapa. Si ndio? Kwa Mungu akiniita mimi anaita Dennis, my son. Kwa na wewe inabidi udevelop your character. Siku ukiwa na ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu kuliko mimi. Mimi hata kama na unabii wangu na vyeo vyangu, mbele za Mungu tukipima uzito, mimi niko huko chini, wewe uko juu. Kwa sababu rohoni tunatambuliwa kulingana na uzito. Uzito gani? Light. Light ni nini? Neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu hii ni Biblia. Biblia hii kuikariri ndio neno la Mungu. Sauti ya Mungu ndani yako. Unajifunza kusema hapana kwenye vile ambavyo mwili unakusukuma. Mwili unakuambia kapombe, unaambia no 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 no. Sorry baby. Mimi ni wa Mungu, sigusi pombe. Mwili unakusukuma kwenye kaumbe, unaambia no sir. No. Mimi siendi huko. Kumbuka huu mwili hauendi kama hujaamua kwenda wewe. Wewe na mwili, wewe ni mkubwa kuliko mwili. Wewe ni huyo wa ndani ambaye amekaa anasikiliza. Huu mwili sasa hivi usipoamua kusimama hapo, hausimami. Kubali kusema hapana kwenye vitu ambavyo mwili unakusukuma kwavyo. Ukiongozwa na mwili kamwe hautaongozwa na nani? Na roho. Wale waongozwao na roho hawako chini ya sheria. Waongozwao na mwili watafuta sheria. Mtumishi, haiwezekani kukaa bila kusex bwana. Wewe ni mwanaume bwana. Unashindaje dhambi ya sex bwana wewe? Nakula na shiba. Unakula na shiba ndio maana acha kula, funga. Maana unajua kauli zao. Yaani unakula na shiba, lazima mwili utakusumbua. Si unakula na shiba? Okay. Sasa kanuni nini hapa? Acha kula ushi. Mtumishi, siwezi kuishi bila sex kwa sababu nakula na shiba. Mwili unanisumbua. Vitamin na nini? Ile nguvu nitaipeleka wapi? Lazima nika sex kidogo. Ni mwanaume anaongea. Kwa sababu nakula.
Okay, nawezaje kushinda hiyo tabia? Unamwambiaje? Acha kula ushibe basi. Hii haihitaji maombi. Unakula unashiba, ndio maana utakuwa na tamaa sex. Usile ukashiba, kula usife. Tuone kama sex itakusumbua. Kwa hiyo kuna watu Mungu hatawapa hela kwa sababu ukipata hela kinachokuja ni nini? Sex, pombe, clubs, starehe. So akili ya mwilini haitoshi. Inahitaji akili ya nini? Ya rohoni. Akili ya mwilini na kusaidia vya mwilini. Mambo ya nani ni sahihi na sio sahihi, sio mwili unaamua, ni roho. Mimi Dennis nikivua hii pete ya ndoa, nikaenda mtaani huko, nikamwona dada mzuri, nikamwambia naitwa Brighton na nimekuona kuna namna nimesikia ndani yangu kwamba utanifaa kwenye safari yangu ya maisha. Nataka nifanye maisha na wewe. Mdada wa watu alikuwa anaomba Mungu akupe nani? Haya, ametokea kijana wa watu hapo. Nimevaa zangu jeans sio masuti. Maana ukivaa masuti mtu anashtukia mkurugenzi au nani huyu? So mchungaji nani huyu? Kwa hiyo naweka pembeni, napiga jeans zangu na t-shirt na raba kali tena safi, afu nakuja na swag. Nakuja nakwambia, yeah, you know. So nimekuona nataka nifanye maisha na unaonaje? Dada anasemaje? Asante Mungu, umenipa tena chaguo la moyo wangu. Nilikuwa sitaki mzee, nataka kijana mwenzangu. Ananikubalia. Kumbe mwenzako mimi na kifungo cha maisha, si ndio? Lakini nimekivua. Ananiambia nitakujibu baadaye, ananiambia nimekubali baby. Ha, siku hiyo inaitwa baby. Baby, hivi unajua mimi nimekupenda sana. Mimi huko nacheka nasema ungejua. Lakini mdada wa kilokole anasemaje? Nimekuelewa vizuri. Nipe muda. Si ndio? Akienda kwenye chumba chake cha siri ambako anadhibu mwili wake, Baba, katika jina la Yesu namsogeza kijana mbele zako aliyekuja kwangu leo mchana akasema ananipenda. Mimi simjui lakini Mungu anamjua. Naomba unionyeshe maisha yake. Mashangaa tu baada ya muda anaonyesha kidole cha pete kidoleni. Na nimeenda bila pete. Anakuambia, anaambia tu, nimefikiria sana, nimeona haiwezekani mimi na wewe kuwa pamoja. Kwa nini? Wewe endelea na maisha yako. Ukimhoji sana kwambia Bwana Mungu alichoonyesha ni kwamba wewe una pete. Na ndivyo inavyokuwa kwa wadada waliookoka. Kwa nini wadada waliookoka wameonjwa, ameonjwa hapa ameachwa, ameonjwa hapa ameachwa, ameonjwa hapa ameachwa? Kwa sababu gani? Anaingia kimwi, antena za roho zimefanyaje? Zimeshuka. Raise up your antenna in the name of Jesus. Inua antena zako katika jina la Yesu. Kataa kuonewa. Haleluya. Kuna namna ukiamua kutembea na Mungu, marafiki lazima waondoke tu. Na ndio maana nyie toka mmenijua hamjawahi kuona nikiwaambia ni rafiki yangu mpaka leo. Kubali kupoteza marafiki. Ukikubali, kama unataka kutembea nuruni, kubali kupoteza nini? Marafiki. Yaani jamani, shoga yangu yule, tukikaa tunazungumzaga hivi na hivi na hivi. Shoga yako anakufundisha umbea bila wewe kujua. So ukishakuwa na msimamo, kuna watu hawatakaa na wewe. Wewe rafiki yako ni nani? Angalia, kama rafiki yako hajaokoka na unasema rafiki yako, kuna mawili, atakuteka wewe au wewe. Sasa nani mwenye nguvu? Mwenye nguvu ya ulimwengu alioko ndio atakayekuwa wa kwanza kumteka mwenzake. Je, una nuru ya kutosha kumfanya mwenzako aje? Akilalamika maisha ni magumu, na unasemaje? Maisha ni magumu. Unaona hicho kitu eh? Akilalamika mambo hayaendi, na unasemaje? Mambo hayaendi. Sasa hivi unamtekaje sasa? Moja ya lugha za mbinguni, hatuna lugha ya siwezi. Hatuna lugha ya nimeshindwa. Hakuna hiyo lugha kwetu sisi. Kwenye lugha za mbinguni, lugha nimeisha haipo. Eti nimeisha mimi jamani. Hiyo lugha haipo. Yaani kwenye vocabulary za mbinguni, kwenye dictionary ya mbinguni kuna vitu hatuwezi kuvipata. Cha kwanza, eti hiki Mungu hawezi kufanya, hakipo. So, ukikubali kutembea nuruni, lazima ukubali kupoteza nini? Marafiki. Angalia marafiki zako ulionao. Kama mnafanana, wewe ni mnafanana kitabia na kila kitu. Kwa sababu wawili hawezi kwenda pamoja mpaka wamefanana. Yaani mama mchungaji, huwezi kuwa na mtu ambaye hamuendani. Yaani kwa mfano wewe hapo ulipo, una rafiki ambaye ni waziri mkuu. Inawezekana? Mtaanzia wapi? Hata kama kwa alikuwa rafiki yako, akisha kuwa waziri na kutenga, atatafuta hadhi yake, si ndio? Kwa hiyo mambo ya roho nayo yako hivi, mimi si nimeokoka na mpenda Mungu. Rafiki zangu inabidi wawe watu ambao wameokoka. Hawa ambao hawajaokoka sitaki niwatenge, siwatengi. Lakini naishi nao kwa nini? Kwa akili. Na husiana nao kwenye yale ya msingi ninayopaswa kuhusiana nao. Yale yasiyopaswa kuhusiana nayo naacha. Haleluya. Marafiki zako wasipomuona Mungu kwako, umemdharaulisha Mungu wako marafiki zako. Do you know, mimi mpaka leo ninavyoongea na wenzangu akitaka kufanya mtihani, kama siku hawajisikii wananifuata, prophet, pindua meza hapa tusifanye mtihani. Na hii haijalishi ni Muislamu au ni Mkristo. Prophet, pindua meza hapa, hii pepa tusifanye. Au tuangalizie hii pepa ipo haipo. Nawaambia mzigo upo kama ulivyo. Watu wanasoma. Nikiambia mzigo haupo, watu wanaacha kusoma na angalia movie. Imagine marafiki zangu wanajua jamaa ana uwezo wa kuchungulia kesho. Yaani jamaa ana uwezo wa kuchungulia kesho kabla hajafika. Huyu hapo hata mara ya mwisho tulikuwa na test juzi. Ilibidi apigiwe simu, nimesikia akipigiwa simu. Muulize prophet, vipi mzigo upo? Akamwambia wewe simuulize, kama mimi nimemuuliza ameniambia mzigo upo.
Huyo akamjibu akamwambia acha nimuulize, na niko nasikia namsikia hapo muda huo. Imagine marafiki zako wanajua tukitaka kujua kesho ipoje tumpigie fulani. Wewe marafiki zako wakiwa na umbea ndo nakutafuta, si ujinga na wewe huo? Antina zako za roho zikishuka hautathaminika, Mungu wako atadharaulika. Raise up your antenna. Inua antena zako. Yaani uwe na uhakika kwamba Mungu naye sio hadithi, ni halisi. Amen. Tuna uwezo wa kufanya miujiza ambayo ni ya kawaida, wala haihitaji tomati ujae, haihitaji tomati ujae, haihitaji. Unaamua tu kufanya miujiza yako. Mimi kuna vitu nafanya ambavyo mimi peke yangu namaliza, naamka pale nyumbani kwangu, natembea sebuleni pale, nanena kwa lugha, namshangaa Mungu. Mungu umeweza kufanya na hiki, umenishangaza. Sina hata mtu wa kumsimulia, niko mimi mwenyewe. Huu muujiza ni mkubwa, nimsimulie nani? Mungu, naomba niongee mimi mwenyewe hapa ndani, na uongee mimi mwenyewe hapo ndani, namaliza. Jana nilikuwa na shida na kumsaidia mtu mmoja. Sasa sina hela, lakini nataka nimsaidie yule mtu, ni muhimu sana. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu, nafahamu hivi ninavyoongea kuna miamala inapita hewani, inatumwa miamala mbalimbali. Kuna mtu anatuma Tigo Pesa, Airtel Money, benki zinatumwa zinapita wapi? Hewani. Kwa kwenye anga langu hapa kuna hela zinapita hapa, zinaenda zinakuelekea, si ndio? Baba, katika jina la Yesu, kwenye hela zao chukua kiwango ambacho unaona hakitawadhuru kwa ujumla wao, niingizie Musa hivi, nitulie, nimsaidie huyo mtu. Hivi unaona hiyo imani imeandikwa kwenye Biblia? Imeandikwa kwenye Biblia. Nikatoka, nikaenda nikafunga mashine, nikapiga maji vizuri, nimezima simu. Angalia imani hiyo, kwamba nimemwambia Mungu, kamata miamala huko mwekee hapa. Nimetulia zangu, mwagilia maji vidude hapo, mwaga maji vizuri hapa, nikafanya mazoezi vizuri, kamaliza, nikaenda nikawasha simu. Nimewasha simu, message ya kwanza ikaja, shalom. Nikajibu shalom. Nikuingizie kwenye namba ipi? Akili ikaja, huyu mtu atakuwa amekosea. Nikisema niingize kwenye namba fulani, je, kama amekosea namba, labda ninaenda kwa mgonjwa. Sio sasa binadamu nao unaanza kuja. Maana sasa hii namba jamani ni ngeni, inakuwaje sasa hapa? Nikamwambia, unataka utume kwenye namba ya huduma au ya kwangu ili nijue mtu amekusudia? Akaniambia ya kwako. Nikamuuliza, unajua unaongea na nani? Akaniambia sina, naongea na Prophet Dennis. Nikamwambia yeye. Akaniambia na sadaka yako. Mzee, kwani imechukua muda? Baada ya muda ikaingia 122,000. Niambieni ninyi, kuna sehemu nimesoma ukikwama ita miamala hewani. Hamna. Ilibidi nimsaidie yule mtu chapu. Ikabaki, nilibaki nikamwita fundi, nikamwambia fundi, kula mkate huu hapa. Maana uongo ndugu yangu. Si nilikuta jana ukala mkate. Sio mkate, hela. Maana mnaweza kusema kumbe mkate tu ni akala kitita chake akaondoka. Kwenye Biblia sijasoma kwamba fanya hivyo. Yaani kuna namna antena zangu za rohoni zimeinuka kiasi kwamba zinanipa signal kwamba fanya hiki kitu kitakuwa. These are secrets. Hizi ni siri. Hazihitaji wekewe mkono ufanye. No. No. Siku moja juzi usiku najaribu kufanya vitu vyangu, naona kuna usingizi mzito unanivamia, mkubwa unanivamia, na mimi sio mjezo kulala mapema. Leo nini? Kuna tukio gani kufanyika? Kila nikifumba macho naona kuna wezi. Yaani naona kuna watu wanachukua madirishani na kila kitu. Kwenye ulimwengu wa roho. Najikaza, naamka, naangalia mazingira yako sawa. Nazunguka nyumbani pale, naangalia mazingira yako sawa. Nikirudi nataka kufanya kazi zangu, naona kuna usingizi wa ghafla mzito kule kule unamvamia ambao sio wa kawaida. Mimi sijazoea hivyo yani. Nikasema no, siwezi kulala. Nikachukua kuna vitu fulani pale kutafuta tafuna kama bablish, nikachukua ngo natafuta tafuna kupoteza usingizi. Nikajikuta pale pale kuna kausingizi kama nipite. Kumbe Mungu alikuwa anataka anionyeshe kitu. Kwa dakika chache hivi nikapata kausingizi. Movie ikaja. Kuna mchoro huu hapa, mchoro huu hapa, mchoro huu hapa. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ilikuwa ni jana kuchia leo. Kumbe wakati watumishi wamekuja kufanya usafi, niliwaambia msifunge, nitafunga. Unakumbuka eh? Mimi nimeondoka, nimeenda sehemu sijafunga ofisi. Kwa hiyo nimerudi nataka kulala bila kufunga ofisi. Kwa hiyo Mungu anatafuta namna ya kuniambia, sielewi. Niko busy naandaa ibada ya leo. Kwa hiyo kwa sababu sijampa attention Roho wa Mungu, akaamua nipige usingizi wa lazima. Kwa sababu anataka kunisemesha, mimi nakuwa busy na maandalizi ya ibada ya leo, naombea ibada, nakuja naombea, narudi. Ofisi sijafunga mzee. Naona watu dirishani, naona watu. Nini hiki? Kwa hiyo ile nilivyolala hivi, nikaonyeshwa mchoro. Kuna watu wataingilia hapa, watakuja watasukuma hapa, wataingilia hapa, mlango uko wazi. Nikashtuka. Niliposhtuka moja kwa moja, unahitaji kuomba. Nikatoka, nikachukua funguo, nikafunga ofisi ndani, nikarudi nikasema Baba asante. Roho wa Mungu nashukuru uko ndani yangu. Antena ziko juu zinafanya kazi. Sasa viko kwenye Biblia hivi vitu? Hapana. Watu wa Mungu, naomba ladies and gentlemen, naomba niwaambie kitu. Roho wa Mungu ndani yenu sio kwa ajili ya kusema rekatalamanda, rinosia vela brahanga leshonta hizo ni lugha zingine. Ni zaidi, Roho wa Mungu ni zaidi ya hivyo. Imagine Roho wa Mungu unaweza kumuuliza Roho wa Mungu, ina maana huu mwezi unaisha hivi sijamiliki hata 100,000. Muulize Roho wa Mungu, atakwambia hamna, umetaka tu.
Nataka 100,000, nenda sehemu fulani. Unashangaa tunaenda sehemu. Wewe hujawahi kwenda sehemu unashangaa unafika unapata tenda, unapata dili. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea maisha yako. Yaani unaenda sehemu unajichomeka tu, unapata hela huko huko. Wewe Mungu wako unamjua mpaka wapi? Kuna watu wanamjua Mungu kwamba anaponya magonjwa. Ukimwambia mtu Mungu ana uwezo wa kusimamisha maisha yako yasiendelee. Yaani hivi unavyoonekana wewe, ukawa mzee ukiwa na umri huu, ukiwa na muonekano huu, watu hawaamini. Ndio unajua hicho kitu. Kwa mtu ukimwambia hivi Mungu anaweza kusimamisha ukuaji wa mwili usiendelee, yani ukabaki na ndevu zako hizi hizi, muonekano wako huu, miaka ikaendelea huko hapo. Watu hawaamini. Kuwa tayari kutumiwa na Mungu wakati unaofaa na usiofaa. Tunamaliza hapo. Kuwa tayari kutumiwa na Mungu wakati unaofaa na usiofaa. Kuwa tayari. Mbona uandiki mzee? Baba Lisa, hivi ndivyo kubwa ndio vimenijenga mimi. Nashangaa uviandike hapa natamani kuwa kama mimi. Kuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa. Just be ready. Mama, kuna sehemu unataka kwenda kuongoza ibada, sawa. Uko tayari. Mungu anataka uende mlimani kuomba, sawa. Niko tayari. Kuna mkesha, twende kwenye mkesha, sawa. Unakuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa. Shida ni kwamba sisi tunataka Mungu atutumie kwa mazingira. Yaani Mungu, watu wangu wakimaliza shule nitumie. Mungu akutumie. Mungu, mume wangu akinipenda sana nitumie. Mungu, mume wangu mimi nataka niende kanisani. Mungu, naomba kwanza umtulize mume wangu ndo niende kanisani nikakutumikie. Hapana. Mungu anataka uwe tayari akutumie mazingira yote, wakati unaofaa na usiofaa. Be ready to be used by God. If you really want to leave a mark of history in this generation, be ready to be used by God. Kama unataka kuacha alama kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumiwa na Mungu, kubali kutumiwa na Mungu mazingira yote, wakati unaofaa na usiofaa. Point yangu hasa ni nini? Kuna mazingira mengine ni kama hayatufai, hayakusapoti kumsikiliza Mungu au kumtii Mungu. Unatamani kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, uchumi haupo vizuri. Nimekubali kutumiwa na Mungu wakati unaofaa na usiofaa. Sina hela ndio ya kwenda maredioni, sina hela ya kwenda redioni, lakini neno la Mungu nalo sina. Nalihubiri kwa waliopo, na ndio maana uko hapa wewe. Kuna chochote ambacho nakipata kutoka kwako kwamba baada ya ibada hata sadaka za kawaida nabeba naondoka nazo? Hapana. Achilia mbali fungu la 10, hata sadaka za kawaida tu hizi sichukui hata 10, siondoki nazo. Si ndio? Kinachonifanya mimi niende kuja kutumika hapa kwa uaminifu ni nini? Najua mazingira yasiyofaa mimi kutumika yanamhakikishia Mungu nitumie kwenye mazingira atakayofaa baadaye. Kwa kama nisipokuwa kwenye mazingira haya, atashindwa kunitumia kesho kwenye mazingira mazuri. Kamanda mzuri anapimwa kwenye mazoezi, sio kwenye vita. Kamanda mzuri anapimwa kufaa kwenye vita baada ya mazoezi yaliyofanyika. Mchezaji anayeingia kwenye timu kucheza ni yule ambaye kwenye mazoezi alifanya vizuri. Kwa hiyo hata kama alikuwa kwenye uwanja mbaya mbaya, lakini alifanya vizuri. Kwa kwenye mazingira ambayo hayakufaa, yeye alionyesha kufaa. Tukimpea kwenye mazingira yanayofaa, atafaa. Mpaka sasa umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Ni swali la kujiuliza. Wakorintho wa kwanza 2:9-27. Basi na utesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe ni kisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kuachwa, wa kukataliwa. Kubali kuutesa mwili wako, unautesa kwa makusudi, unaufungisha kwa makusudi. Unaamka usiku, usingizi unakubana, unatoka, unanawa uso, unaomba, Baba, katika jina la Yesu, nakataa kubaki katika mazingira haya. Nimesoma neno lako, najua wewe ni Mungu aliyefanya makubwa, najua huu ni wakati wa mimi kukudhihirisha sasa. Sihitaji kulisoma neno nikakudhihirishe. Bwana, naomba niwe sauti yako kwa watu, nikizungumza umezungumza wewe, katika jina la Yesu. Kuanzia leo naweka utiifu kwenye maneno yangu, naweka nguvu kwenye maneno yangu, napotamka watu wakusikie wewe, katika jina la Yesu. Maneno yangu hatakuwa ya bure, nikizungumza na mtu atakusikia wewe, katika jina la Yesu. Usiku wa leo Bwana, kuna kipindi mimi nilikuwa naenda mlimani Batkembo huko juu, Morogoro mlimani huko. Nakaa huko namwambia Mungu, Mungu Baba, nina uhakika kwenye Morogoro nzima hii pengine mimi ndio kijana pekee ambaye niko mlimani sasa hivi. Nimekuja hapa sije kukuomba gari, nyumba, pesa. Nimekuja kuomba uwepo wako uende na mimi. Imagine, namwambia Mungu wa maneno. Ni usiku saa 8 niko mlimani huko. Naambia Mungu, pengine Morogoro nzima niko kijana peke yangu ambaye niko kwenye mlima sasa hii. Kuna wengine pengine wako kwenye mikesha kanisani, lakini mlimani sasa hii pengine ni kijana pekee. Nitumie tofauti ya Bwana. Weka tofauti ndani yangu e Bwana. Unadhani mimi nashindwa kupiga injili? Bwana akuinue kwenye biashara yako. Bwana ainue ndoa zako. Nadhani nashindwa kupiga injili? Nikiamua naweza. Lakini kwa nini siwezi kuipiga? Naijua ina faida, ni utapeli, ni ulaghai. Yaani kama Mungu wetu anachoweza kufanya ni kuponya ndoa zetu na biashara zetu pekee, huyo Mungu ni mdogo sana. Kwa sababu kuna mataifa hawana huyo Mungu tunayemuomba sisi na wanapokea. Ushawahi kuona shehe mahali amekusanya watu wake akawaambia, Allah awatendee mema, Allah aponye ndoa zenu, Allah awape kazi, Allah awape ajira? Mshakusikia? Kwa hiyo upumbavu ni walokole tu. Ushakuona Mwanglikana ameweka mkutano anaambia watu wake, pokea majumba katika jina la Yesu. Umeshakuona Mromani anafanya kitu? Walokole ndio wajinga tu wanaodanganywa.
Mliokuwa mnakusanywa hapo naambiwa Bwana akutendee mema, unainuka kuanzia leo, biashara zako zinainuka. Ni ujinga. Ni ujinga. Maana mbona Muislamu anaendesha biashara hajaambiwa haya maneno? Mbona Mwanglikana hajaambiwa maneno anaendesha biashara? Kwa nini nikiokoka tu ndio niambiwa maneno? Kwa nini? Unajua kinachotokea, unapumbazwa. Yaani unaaminishwa kwamba Mungu wako anachoweza kufanya ni kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uzima, basi. Wakati sio hiyo. Mungu, unajua Mungu alina mambo ya mwilini haya. Mambo ya mwilini haya unadili nayo wewe, sio Mungu. Nimeongea kitu kikubwa sana. Wakati wewe unasubiria Mungu afanye muujiza kwako, Mungu anakusubiria wewe ufanye miujiza. Okay, ngoja nitumie kodi hii hapa. Tumewahi kuimba wimbo Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the Darkness kwa Kiswahili. Mtengeneza njia, mfanya miujiza, si ndio? Nuru kwenye giza, si ndio? Anayefanya njia pasipo na njia. Mimi nitakushangaza. God is not a miracle worker. He is not a miracle worker. God is not a miracle worker. Mungu sio fanya miujiza. Mungu sio. Wakati wewe unasubiria Mungu afanye muujiza kwako, Mungu anakusubiria wewe ufanye miujiza kupitia nguvu yake. Nguvu ya Mungu iko wapi? Kwa hiyo okay, mgonjwa amekuja sasa hivi hapa, mgonjwa huyu hapa, yuko hapa sasa hivi. Anataka mimi nimuombee. Nikitaka kumuombea anapona. Kaja na ugonjwa wake yuko hapa, amefika na Dennis, mimi naumwa niko hapa, nakuja uniombee. Mungu si ni yupo jamani? Mungu si yupo? Mungu si ameona imani yake? Mimi niko hapa namwambia, no mama sikuombei, leo niko busy. Mama atapona? Ataondoka na nini? Mungu hayupo? Mungu yupo. So Mungu sio fanya miujiza kwa sababu gani? Nguvu ya kufanya miujiza iko wapi? Ndani mwetu. Kwa anayefanya miujiza ni nani? Ni mimi. Natumia nini kufanya? Nguvu yake. Na ndio maana mara zote ukimwomba Mungu muujiza. Yaani imagine Yesu amesema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Yesu amekuambia wewe. Yaani Yesu amekuambia hivi, pozeni wagonjwa, toeni pepo, fufueni wafu. Afu wewe huko kwa mfu sasa unasema, Bwana mfufue mfu. Wewe nimekuambiaje? Fufua mfu huyo. Sio mimi nimuite, sio niite mimi nimfufue. Kwa biashara yako haikui, usisubiri kuambiwa Bwana tuna biashara yako. Mungu hawezi kuinua biashara yangu. Yaani Mungu uwezo wake ni kuinua biashara yangu. Yaani biashara yangu mimi ndo Mungu ainue, ndo nguvu zake zinaishia hapo. Yaani ndo mnampimia Mungu hapo. Kwa hiyo nani anatakiwa kuamua biashara yake inuke? Nani? Unaamua kwa nguvu gani? Ya nani? Kwa hiyo nikiamua biashara ikue, inakuwa. Mungu hakupi wewe pesa. Mungu hana pesa kukupa. Uliambiwa pokea pesa kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie hakuna pesa iliyoandikwa hii ni fedha halali kutoka mbinguni. Hakuna. Kila fedha imeandikwa ni fedha halali kwa nchi husika. Ukichukua 10,000 ukiangalia imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Si ndio? Ni fedha halali ya benki ya wapi? Sasa pokea pesa katika jina la Yesu, sitoke mbinguni. Mungu hatoi pesa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu nikupee nguvu ya kupata. Kwa hiyo Mungu hatoi utajiri. Mungu anatoa nini? Nguvu ya kupata nini? Okay, nishapata nguvu ya kupata utajiri. Baba, katika jina la Yesu naomba utajiri yeye Bwana. Mimi sikupi utajiri, mimi nakupa nini? Nguvu. Ungekupa hiyo nguvu, kazi ambayo wenzako wameshindwa kujenga, kwa sababu wewe una nguvu yangu, kazi hiyo hiyo wewe unajenga. Haleluya. Ugonjwa ambao umefanya wengine wamekufa, wewe hautakufa. Kwa nini? Unayo nguvu ndani yako, unayo nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa nguvu ile ya Mungu inakutoa kwenye kitanda cha mauti. Imagine ungekuwa unajua hivi vitu, usingekuwa mtumwa. Lakini unashangaa kanisa leo watu wamekusanyana mahali pamoja. Jamaa amesimama hapo tu na kitambi chake au na gari zake, labda magari, majumba ambayo ameyapata kwako, anakuambia pokea nyumba katika jina la Yesu. Baadaye akimaliza anakuambiaje? Haya, toa fungu la 10, sadaka na nini na kuniona 50,000. Mtu wa Mungu. Simeshanipa Mungu tayari. Simeshanipa Mungu, sina tosha. Kwa nini nikuone tena? Muislamu hajatamkiwa chochote. Jamani, Diamond ni tajiri sio tajiri? Okay, Diamond ametamkiwa na mchungaji gani kupokea utajiri? Ametumia nini? Kama ana nguvu za giza, nguvu za giza zimpi hela. Nguvu za giza zinampa nguvu ya kupata pesa. Wewe kama Mkristo ukienda mbele za Mungu kuomba, Mungu hakupi hela. Mungu anakupa nguvu ya kupata. Lakini hiyo pesa haitakuja kutoka mbinguni, ni ya hapa hapa nchi uliopo. Unachopewa na Mungu ni nini? Ni nguvu. Sema nguvu. Nguvu ni nini? Uwezo unaopita kawaida. Kuna kitu kinaitwa supernatural kwa Kiswahili, isiyo ya kawaida. Nisikize vizuri. Maana neno supernatural maana yake isiyo ya kawaida. Sasa kuna vitu viwili hapa. Kuna isiyo alafu kuna ya kawaida. Kwa hiyo kuna ya kawaida na isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ukisema supernatural maana yake super ni kitu ambacho sio cha kawaida. Natural ni cha kawaida. Kwa hiyo hata nguvu ya Mungu inakuhitaji ufanye cha kawaida. Ukitumia hiyo nguvu ya Mungu, alafu kile cha kawaida kinakupa matokeo yasiyo.
Hakuna upako wa kumwombea mtu awe na nyumba. Hakuna, japokuwa mnadanganywa sana. Kuna watu walimiliki nyumba bila kujenga, ni kweli. Wapo, lakini kwenye kizazi chao. Kwenye kizazi hiki hamna mtu kukupa nyumba from nowhere. Labda ufanye kitu. Hebu imagine mimi nikija nikikupa nyumba wewe, labda mimi ni mwanaume, sorry, nakutumia mfano mbaya. Nimekupenda, nikataka kuwa na wewe. Nikikupa nyumba, nimekupa bure? Ni kwa sababu nimekutumia, maana nikupa nyumba, si ndio? Wana wa Israeli walirithishwa mji na Mungu kwa sababu wale walikuwa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Na Mungu aliruhusu wakaenda wapi? Utumwani kwa sababu ya uzembe wa ndugu zao. Yakobo alipoenda kule alizaa watoto kule. Wale watoto wakabaki wapi? Utumwani. Wale watoto wa nani? Ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo wamebaki utumwani kwa sababu ya uzembe wa nani? Wa baba yao. Kwa Mungu ilibidi atume watu wawakomboe watoto kwa sababu baba yao aliwaacha kule, si ndio? Kwa hiyo wanakuja kwenye mji ambao hawajawahi kuishi. Wataishi wapi? Katika hali ya kawaida hawawezi kuishi. Kwa hiyo ilibidi Mungu awape nini? Awape mji. Wewe una kwako huna. Si nchi yako hii. Wewe ni mtumwa hapa. Sasa nyumba ya bure itakujaje? Yaani eti mtu aje akupe funguo. Fungua nyumba hapa, kila kitu cha kwako kwenye nyumba. Inawezekana? Mimi si mhubiri wa injili sasa hivi. Akija mtu akinipa nyumba, amenipa nyumba kwa sababu nimefanyaje? Nimemhubiria. Kwa mahubiri yangu amembadilisha, nimefanya kitu. Kwa hiyo hakuna nyumba ya bure ya kupewa, hakuna. Ukisikia supernatural, manake ni msaada wa kimungu. Msaada wa kimungu ndio maana supernatural, yani usio wa kawaida. Sasa Mungu ni mimi nikikuombea, nenda kapate pesa. Unachokifanya ni kwamba kazi ambayo isingetosha kukufanya upate milioni 100, kwa sababu ya nguvu ya Mungu unapata milioni 100. Si ndio eh? Lakini lazima ufanye na kazi pia. Kwa hiyo leo hii nikikuhubiria tu Mungu atakupa hela. Kama sijui unachokifanya, sijakufundisha ukafanya nini? Nimekuibia muda. Nimekutapeli. Kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono. Huna kazi ya mikono, huna kazi ya mikono, anabariki nini sasa? Kwa hiyo hamna maombi utaombewa leo uwe pilot. Yaani nakuombea leo pap ukawe pilot, haiwezekani. Rais, unajua kuendesha gari? Haya, njoo nikuombee upate uendeshe gari. Na kuombea papa, nakupa gari yangu pale uendeshe. Kwa maombi utaweza? Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Nikisha kuombea unaenda VETA. Pengine ingekuchukua miezi miwili VETA kujua kuendesha gari. Kwa sababu ya maombi, upako, unatumia wiki moja tu kuendesha gari. Lakini lazima uende kwenye cha kawaida. Kwa hiyo upako, supernatural maana yake nini? Isiyo ya kawaida. Sasa vya roho vinaendaje? Unapigwa nguvu isiyo ya kawaida, alafu unaenda kufanya vya kawaida, alafu matokeo yake yanakuwa sio ya kawaida. Hivi umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapigwa power isiyo ya kawaida. Ina ile power ukiipokea, unaenda kufanya vitu vya kawaida, matokeo yakitoka yanakuwa sio ya kawaida. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuombea Baba katika jina la Yesu. Mwana huyo kijana, mwezeshe kwenye maisha yake. Nakuombea vizuri, unaiva. Ukishaiva vizuri, usiende kulala. Nenda kawajibike. Uwajibikaji wako watu wanakuuliza, mbona wewe unafanya fanyaje? Mbona tunafanya sawa? Unasomaje wewe, mbona unafaulu sana? Mimi nina kitu kingine kimeongezeka kinaitwa supernatural. Super maana yake cha kimungu, natural cha kawaida. Kwa super ni cha kimungu, natural cha kawaida. Kwa unachukua cha kimungu na kiweka kwenye cha kawaida, matokeo yake yanakuwa sio ya kawaida. Kwa nataka niseme hivi, super plus natural, the result is supernatural. Na utesa mwili wangu, na utesa mwili wangu. Angalia Paulo anasema na utesa mwili wangu, bali na utesa mwili wangu kwa kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Maana yake nini? Unaweza ukawa unahubiri injili vizuri sana, lakini tamaa ya uzinzi na kukamata, tamaa ya ngono na kukamata, una tamaa ya fedha ndio. Unaambia Mungu, natesa mwili wangu ndio nahubiri hapa, lakini kila nikijitazama huku ndani ni kama ukija unaniacha. Cha kufanya ni nini kuanzia leo? Naamua kutesa mwili wangu. Ndio nimeona naweza nikapata 10,000 kwako, lakini sitakwambia, sitakupa mbinu ya namna ya kunipa. Ugusu mwenyewe unipatie. Najua naweza nikapata 100,000 kwako, sitakuaminisha. Hivi unapataje ujasiri wa kuambia watu kununa mimi 200,000? Unapataje ujasiri? Kununa na mimi ni 50,000. Unapataje ujasiri? Alafu eti una Mungu. Imagine Mungu angeweka kiingilio, tungeweza sisi? Na nyie mnadanganya na mnadanganyika. Na mtu anakuja mbele yenu anawasifia, mimi nimebarikiwa, mimi nina hela. Hivi nimekuja kanisani uniambie mambo ya baraka zako? No. Mimi nimekuja uniambie namna gani huyu Mungu ambaye unamtumia wewe, naweza nikamtumia na mimi akanipa matokeo. Mchungaji yoyote ambaye anajibragi anamiliki nini? Anamiliki nini? Kwa mfano mimi hapa niwaambie nina nyumba sehemu fulani, nina gari sehemu fulani, nina hiki na hiki na hiki. Unajua ninachokifanya ni nini? Nawaringishia. Nawaringishia Mungu. Natakiwa nikuambie hivi, mimi nilifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Matokeo yake ni hayo unayoyaona. Unataka kuwa kama mimi? Pita hapa na hapa na hapa. Na nikupe mbinu ambazo ni za kweli. Sasa nikikupa hizo mbinu alafu baadaye nakwambia hivi, ase nichangie la mafuta. Hizo mbinu nilizokupa zinasaidia kweli? Wakorintho wa kwanza 15:31.
Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Ninakufa kila hapa kumbuka, hapa nazungumzia kanuni za kutembea kwenye nuru, sawa? Unajua maana kufa kila siku? Kufa kila siku maana yake ni kujishusha kila siku, kujinyima vitu ambavyo mwili wako unataka kila siku unajinyima. Mwili unataka hiki unajinyima, unakufa kila siku. Anatufundisha Paulo hapa kanuni ya kufa kila siku. Kwa maana yake mtu ambaye anataka kutembea nuruni, kufa kila siku. Mimi ukiniuliza Dennis, umesha kufunga siku nyingi muda mrefu kiasi gani? Nitakwambia nimeshafunga siku ambazo hazina idadi. Nimefunga sana. Safari yangu ya mwisho kufunga muda mrefu nilipotoka Norway, nilipofika tu hapa niingia miezi nilikuwa natakiwa nifunge miezi mitatu. Lakini kwa sababu sasa natakiwa nitoke, majukumu mengine yaendelee. Nakumbuka ukifunga inabidi ujifungie ukae na Mungu. Sio unafunga unashinda kazini huko. Nikaisha kwenye miezi mingapi? Miwili. Hiyo ndio yako pamoja. Lakini nimefunga siku na idadi kufika hapa nilipofika leo. Na nilikuwa nafunga nini? Nilikuwa naua tamaa za mwili. Yaani mimi sasa hivi nikiamua kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi, sio kwa sababu nimezidiwa na mwili, nimeamua. Yaani naamua kwamba hivi, Mungu anajua hutaki kitu, lakini mimi naamua. Yaani kiburi changu naamua. Unajua kuna watu wanafanya, yaani nimejikuta tu. Mimi siwezi kusema nimejikuta tu, no, nimeamua. Unajikutaje tu? Amen? Amen. Ukimpenda Mungu sana, ukimpenda Mungu sana, kitu Mungu anachokifanya cha kwanza anachokusaidia Mungu, anakuondolea kiu za duniani, anakuondolea. Lakini anakuondolea kulingana na kumpenda kwako. Kwa Mungu hataondoa kiu kama bado hujampenda. Ukitamani kuziacha kiu lakini hujampenda Mungu, kiu zitakusumbua. Mimi nina uwezo wa kukaa na jinsia za kike ndani kwa namna yoyote ile bila kudhurika na chochote, na uwezo. Sio kwa kujikaza, no, naamua. Sio kwa kujikaza, najikaza tu. Nimempa shuhuda zangu. Chuoni mimi ndo nilikuwa mtu pekee ambaye wadada wakilewa, sehemu salama ya kujihifadhia wasije wakabakwa na vijana ni kwenye chumba changu. Imagine nabii amelala na wanawake walevi, lakini sio kwamba wamekuja kwa sababu ya nia mbaya, ndio salama yao. Hiyo na usiheshimu mbele za Mungu. Imagine watu wanakuja kusema hivi, tumeelewa, tukikaa kwa fulani atatutumia. Sehemu pekee tutakuwa salama ni kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimelala chumbani kwangu, wameweka magodoro yao chini, wamelala hapo kwa sababu wanaogopa kubakwa. Si heshima mbele za Mungu. Yaani watu wanajua jamaa ameokoka, hawezi kutudhuru chochote. Baba mtumishi, tukikufungia na unapona? Unavumilia? Anavumilia. Wakorintho wa pili 4:16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku kwa siku. Unaelewa hichi kitu eh? Kwa hiyo unapokuwa unaua mwili wako, anasema hivi, kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa kwa nje ni kama tunakosa nyashi, kwa nje ni kama tunakosa starehe, lakini kwa ndani tunashiba, tunakuwa na uwezo sio kwa kawaida. Ndio maana tuhangaiki kwenye maisha yetu sisi, tuhangaiki. Ingawa kwa nje, hata anasema kwa hiyo hatulegei. Ingawa kwa nje ni kama tunachakaa, ni kama sisi ni washamba, hatuna time na nyashi, hatuna time na mambo ya kisasa, hatuna time, tuko busy na Mungu. Lakini huko ndani tunafanyaje? Tunaimarishwa. Imagine mimi ugonjwa hauwezi kukaa kwangu. Yaani ugonjwa hauwezi kukaa kwangu. Ugonjwa hauwezi kukaa kwangu. Yaani ugonjwa ukija kwangu unadunda ndani, unapotea. Kwa sababu gani? Huku ndani nimejaa upako. Huku ndani nimejaa nguvu za Mungu. Niliwahi kufanya miujiza miaka fulani. Maeneo ya Kikonda magorofani kule, kipindi nakaa kule. Mpaka nikipita barabarani hivi. Yaani nikipita barabarani hivi, niko na washikaji wanafunzi wenzangu, nawaambia hivi, nikamate brake ile pikipiki. Yaani mtu yuko kwenye pikipiki yake. Naambia nikamate brake ile pikipiki, naambia ah wewe. Ah wewe. Nafanya tu. Nashaka tu jamaa anateleza. Hapo naambia mchungaji, kumbe tunatembea na mtu mkubwa kiasi na utuambie. Watu wanarudi nyuma, wanaona kama mtu sio kawaida. Nimewahi kufanya miujiza Tanga. Kiwango ambacho ilibidi baada ya ile miujiza niende nijifungie ndani, nijifinye. Hivi mimi ni mtu. Unajua kilichotokea nini? Mungu alikuwa ananionyesha huko ndiko nako kupeleka. Kuna muda kuna kitu nataka niongee kingekusaidia lakini muda hautoshi. Kwa hiyo ikabidi nianze kujifinya. Hivi mimi ni mtu wa kawaida? Ah, nasikia maumivu, mimi ni mtu wa kawaida. Yaani eti mimi niko ndani kwangu. Nahitaji kumuita mtu, nasema hivi. Fulani njoo. Niko ndani kwangu. Fulani njoo. Sijui hata alipo muda huo. Mtu anashangaa nagonga papa papa. Nabii umeniita. Unaona hicho kitu cha kawaida. Hii ni saa 6:05. Nahitaji kuongea na mtu na amelala. Ukimpigia atapokea. Nikaingia kwenye ulimwengu wa roho nikamwambia Yesu anasema hivi, Miriam, nakuja kwenye ulimwengu wa roho ambako watu huwa wanalala, watu wanakuwepo wakilala. Na kuamsha uje unisikilize na ujumbe kwa ajili yako. Una dakika chini ya 40. Zikipita dakika 40 ujumbe hauna maana tena. Nikaendelea na mambo yangu. Baada ya dakika, ilikuwa ni saa, angalia, ilikuwa ni saa ngapi? Saa 6:06. Saa 6:13. Maana yake dakika 7 mbele akaamka, akaniambia Prophet, nimekusikia ukiniita. Unaniambiaje? Akaanza kupiga simu hizi hapa. Hebu waza tu, ni vitu vya kawaida hivi. Yaani maana yake ni kwamba umelala usingizi, mimi nakuja ulikolala huko na kuita.
Alafu naamka unasikiliza. Maana yake na uwezo kusema na hata ukiwa umefanyaje? Umelala. Na kuambia hivi sio kama nakuonyesha uwezo wangu rohoni, na kujengea nini? Shauku. Uwe na shauku. Maana yake na uwezo wa kuita kitu kikaja. Haleluya. Watu wa Mungu, tuamueni kutembea na Mungu kwa viwango. Umeamua kuokoka, okoka kweli. Ama maanisha kweli, simama kweli, dhihirisha kweli. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili yetu. Hakuna VIPs kwa Mungu. Mungu ni baba yetu sisi. Na issue kutembea kwenye supernaturality ni ya kila mtu. Ni eneo lako. Yaani wakati unasubiri Mungu afanye muujiza, Mungu anasubiri ufanye muujiza. Imagine. Yaani you are waiting for God to perform miracle. He is waiting for you to perform a miracle. Bwana naomba utende. Mungu anasema no, mimi sitendi. Nishatendaga ya kutosha. Nimekufundisha kanuni ya kutenda. Sasa hivi ni zamu ya nani kutenda? Ya kwako. Jamaa mmoja akaenda sehemu moja akamwambia, akasema Mungu aliyemfufua Lazaro ndiye anahubiri habari zake. Jamaa mmoja akamwambia, wewe nini bwana, acha habari zako bwana. Mimi babangu nilimpenda sana na ndio alikuwa ananihudumia. Dogo alikuwa mdogo. Amekufa sasa hivi ni mwezi wa 6. Kama kweli Mungu anayefufua Lazaro anaweza kafufua babangu. Jamaa alikuwa ni mzee mtumishi, alikuwa na fimbo yake, mkwaju wake. Akamwambia nionyesheni kaburi leo jamaa alikolazwa. Unajua watu wakajua ni utani eh. Jamaa akaenda. Alafu sasa kwa taarifa alikuwa Mromani huyo jamaa. Hakuwa hata mlokole, alikuwa Mromani. Akaenda kwenye kaburi lilipo, akachora pale St Patrick, maana yake St Patrick, Mtakatifu Patrick, akasema fukueni. Wakafufua, wakafukua, kufukua, kufungua na nini hivi? Nini jeneza ile? Mzee anakohoa, koho, koho, mzee anatoka. Utasimama hapo? Nisho ambazo hata una simu yako sasa nikikwambia andika hapo. A man who resurrected a dead man for 6 months inakuja kwenye Google. Google haimilikiwi na Mkristo, mtu wa Mungu. Google ni mtandao wa kijamii, ni biashara. Lakini taarifa za huyu jamaa ziko hapo. Imagine hajasema katika jina la Yesu fufuka. No, ameandika jina lake Saint Patrick, hajasema fufuka, Saint Patrick, akasema fukueni, mtu akafufuka. Wewe unasubiri eti mpaka uwe na miaka mingapi rohoni ndio ufufue? Acha uvivu. Acha uvivu, amka. Ladies and gentlemen, nawakaribisha kwenye ulimwengu wa miujiza sasa. Sehemu ambapo tunafanya miujiza sisi wenyewe bila kuwekewa mkono na mtu yoyote. Sema nitafanya miujiza mimi mwenyewe. Sema nitafanya miujiza mimi mwenyewe katika jina la Yesu. Haujapokea nguvu ya Mungu itumie kulia maandazi. Bwana natakasa ile andazi. Kama lina sumu isife, acha ujinga wewe. Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha havita wadhuru. Mimi siwezi eti niwe na wasiwasi nitakufa. Nikifa ni muda umefika, ndio njia yangu ya kuondokea. Lakini mzee niwekee sumu, nitapiga, nitaendelea na maisha kama kawaida. Hata pale ulipo ushakunywa sumu nyingi sana. Hata wewe ulipo ushakunywa sumu nyingi sana. Lakini mbona unasema mpaka leo? Huyo anafahamu kuna kijana mmoja alikuja hapa akaniwekea sumu. Yaani upendo wangu mimi mwenyewe. Niko kwenye maombi kipindi ambaye niko kwenye maombi ya muda mrefu. Upendo wangu mimi mwenyewe, chukua kanunue juice. Kaenda, au actually haikuwa sumu, ilikuwa ni madawa ili aniendeshe. Haikuwa sumu ya kuniua. Yaani maana yake ni kwamba aliniwekea dawa ili anachokisema mimi nimsikilize tu kanisani. Yaani akisema tumfukuze fulani, tunamfukuza. Nataka tujenge pale, nakubali. Kwa hiyo ameenda amenunua, nimempa hela kanunua, kaleta. Nilivyoishika tu namna hiyo, Roho Mungu akaniambia badilishana naye. Ya kwake, ya kwako mpe yeye, ya kwako chukua. Tukabadilishana, akamwambia kunywa. Kwani alinywa? Hey. Kataa, akamwambia kunywa, kakataa kunywa, kataa kunywa. Nilikuwa kijana wangu mwenyewe anaitwa Boni, Boni akamlazimisha kunywa mzee, akakataa. Kaenda nje kamwaga hivi ishe. Hakunywa ile kitu. Hebu niambie ingekuwa sina roho ya Mungu. Si unapotea? Kirahisi rahisi namna hii. So usisubiri mpaka eti uitwe prophet, apostle ndio ufanye miujiza. No. Miujiza inaanzia hapo hapo ulipo. Amen. Kuna kipindi mimi nilikuwa nachukua kitu changu hiki hapa. Nachukua kitu changu nakisemesha. Mimi natoka hapa sina gari, natembea. Wewe unaisha. Wewe huumii ninavyokanyagia chini, huumii. Imagine vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia. Wewe huumii, najua unaumia ila huwezi kusema. Na ndio maana unaisha, stori yako inaisha, si ndio? Sasa huu ndio mwaka wa mwisho mimi kukutumia muda mrefu. Nataka kutumia muda mfupi tu naingia kwenye nini? Kwenye gari. Sawa sawa. Kwa hiyo kila nikikutumia muda mrefu nilalamikie kwamba nakuumiza. Unavyonilalamikia mimi naenda kwenye maombi. Nikamaliza. Nimeombea kiatu hiki kimoja. Kila nikinunua kiatu nikivaa kidogo, so inakatika. Inanikumbusha nini? Maombi yangu. Unaelewa? Na inakumbusha nini maombi yangu? Nanunua kiatu kipya. Nilikuwa sina uwezo kununua vitu vya gharama hivi. Hii 300,000 hii hamna. Nilikuwa nanunua vya 10,000 10, 15,000 navaa. Si unajua zile raba fulani hivi amazing. Kwa hiyo nanunua kabisa navaa siku mbili tatu imekatika. Kile kikatika inakumbusha nini? Maombi yangu. Natoka magorofani naenda mpaka Chamwino kumfuata mtumishi wa Mungu anifundishe kanuni za kimungu. Anaitwa Notka, Joachim Notka.
Jamaa ukiingia kwenye chumba chake ana kimeza chake kistuli, anapiga ndo ngoma zake, anaimba mtakatifu, he baba, he baba, mtakatifu, he. Ukifika tu hapo, ukiingia kwenye mlango, unapigwa shoti moja matata pembeni, unatulia kwanza hapo. Anapiga mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Pale pale kwenye pembe unaitikia tu mtakatifu, he, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Unaitikiaje? Mtakatifu, he baba. Uko kwenye kimeza unapigwa power, alafu huwezi kuamka hapo mpaka akuite. Akisema karibu Dennis, ndo unashtuka. For years magorofani hapo kwenda Chamwino. Ashakuja kuhuduma hapa zamani sana, anaitwa Joachim Notka. Sasa hivi ninavyoongea yuko Ujerumani hivi ninavyoongea. Rafiki yake na Pastor Edmund kama mnamfahamu. Kwa hiyo kila nikivaa kitu kinakatika, kinanikumbusha nini? Maombi yangu. Hiyo ni 2016. 2017 mwishoni nimeacha kazi ya ualimu. Niko mtaani napigiwa simu na mtu mmoja kutoka nchi za ughaibuni. Prophet, na tatizo moja mbili tatu. Nikamwombea pa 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 nikamaliza. Nikamwombea nikaachana nao. Mimi nishaombea watu wengi namaliza. Mimi sina tabia nitumie sadaka, sina ujinga. Nakutumia sadaka ukiguswa utafanya mwenyewe. Naondoka zangu. Na sasa siku naambia mtumishi nimebarikiwa sana. Hatukuwa na sound nzuri kama hivi, unasikia vizuri, sauti imechujika. Ukisikia hapa ni mwangwi. Unajua sehemu ambayo haina watu wengi una mwangwi. Anaambia lakini nimesikitika kukuona na suti nyekundu kwenye pikipiki. Huwezi kutafuta gari ya bei rahisi hapo nikakununulia. For the first time nikatumia milioni 4 nikanunua gari. Gari yangu ya kwanza inaitwa Mazda. Lakini naanza kuombea nini? Nilifundishwa kwenye Biblia. Hiyo ndio raha ya kuwa na nani? Na Roho Mtakatifu ndani yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa naomba hii kiu ndani yangu isizimike, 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 isizimike. Niongezee kiu, niongezee kiu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba unisikilize. Hakuna namna utatembea kwenye supernaturality. Hakuna namna utatembea kwenye miujiza haya kama haujawa tayari kulipa hizo gharama. Kumbuka nimekuambia kutembea gizani ni kutembea sehemu ambayo hamna sauti ya nani? Kutembea kwenye supernaturality ni kutembea kwa maelekezo ya kimungu. So unafanya vitu kwa sababu Mungu amesema. Mimi sijakosa hela ya kuweka madirisha hapa. Sijakosa hiyo hela ya kuweka madirisha. Nina uwezo wa kufanya hiyo kitu nikiamua, na uwezo. Kwa sababu hela ambazo natumia kufanya hivi vitu vingine ningeweza kuweka madirisha. Lakini kwa nini sijafanya? Sauti ya nani? Ya Mungu. Poteze focus yako kwa Mungu. Na usimwamini Mungu kwa sababu kuna miujiza unaotegemea. Utakuwa mjinga wa hali ya juu sana. Usimwamini Mungu kwa sababu kuna muujiza unaotegemea. No. Unamwamini Mungu kwa sababu hauna kingine cha kukiamini zaidi yake. Na mafundisho na masomo mawili nikiyamaliza na kuacha kufanya miujiza kama umeamua sasa kufanya miujiza. Na somo moja linaitwa I have an agenda. Ninayo agenda ya Mungu ndani yangu. Hakikisha ile somo unalipata. Wenzako ambao hawajaachana nao, wala usiwakumbushe, usipigie mtu simu. Najua unajua kawaida yangu, usipigie mtu simu. Kwa nini nimekupigia simu juu? Kwa sababu najua kwa nini nimekupigia simu. Labda unatakiwa nikuponye mahali fulani. Lakini somo la pili nitakufundisha linaitwa Heavenly Languages, lugha za mbinguni. Nikitoka hapo nikufundisha somo la mwisho linaitwa Walking in the Supernaturality, kutembea kwenye uungu. Huko ndiko tunakutembea sisi. Wewe katika ile kitu nadhani mimi Dennis sina kazi yoyote. Sitegemei hata shilingi 10 ya hapa ndani. Sina kazi. Naishije? Nafanya mambo yangu, nadhani kitu cha kawaida. Yaani waza tu kitu cha kawaida. Na watu nyuma yangu wanaonitegemea wengi na wote wana survive. Nawezaje? Because of supernaturality. Sawa? Nimekwambia supernaturality ni nini? Super ni vya kimungu, natural nature ni vya kawaida. Matokeo yake yanakuwa ni vya kimungu, ni vya kawaida vyenye matokeo ya kimungu. Umeelewa vizuri? Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki